Uko kwenye chama chochote hivi, hususan hivi vyama vya kujinufaisha kifedha, taarifa hii basi huenda ikakutia motisha wa pengine kutaka kujiunga na kimoja chao. Makundi ya kujikimu kifedha almaarufu chama yamesifiwa kuwa na umuhimu mkubwa katika juhudi za kuwawezesha wanawake kiuchumi humu nchini. Katika kaunti ya Turkana, wanawake wengi wamepata uhuru wa kiuchumi kutokana na makundi hayo. Ripota wetu Nancy Okware alitembelea kaunti ya Turkana kushuhudia moja kwa moja mabadiliko ya kiuchumi miongoni mwa wanawake ambayo yamesababishwa na makundi hayo.
Nyuma ya kanisa moja katika kijiji cha Kalaboyei, kaunti ya Turkana, tunakutana na wanachama wa kundi la kifedha la Kalabakori. Wanachama wa kundi hilo lililoanzishwa mwezi Julai mwaka wa 2021 hukutana tarehe 10 kila mwezi kuendesha shughuli zao za kifedha.
Pesa yenye tumepata leo, yenye tumerudisha loan ni shilingi 173,065.
Baada ya shughuli fupi ya uhasibu, mwanachama yeyote anaweza kuwasilisha ombi la mkopo, hata ingawa uwezekano wa kupata mkopo utategemea kuwepo kwa mtaji wa kutosha.
Huyu anaitwa Christine Lokol. Ulikuwa unataka ngapi? Anataka 30.
Walakini hii leo kiasi cha pesa zinazohitajika kutolewa kama mikopo kinapiku kiasi cha mtaji ulioko.
Kwa hivyo kama huyu ako na shida, at least na yako ni kidogo kiasi, unaweza vumilia upate pesa mwezi kesho. Tulia, wacha mwenye ako na shida kubwa leo aweze kuchukua ajisaidie naye.
Jamila Akiru anasema dhana hii ya kiuchumi imekuwa ya faida kwake, kwani imemwezesha kufungua duka na hivyo kujipatia uhuru wa kifedha.
Jo aingie kwa hii magrupi ya wanawake hii itaweza kukusaidia hata wewe utashika pesa yenye mzee huwa anakunyima, wewe mwenyewe unashika yako.
Makundi hayo hujiingiza kwenye miradi mbalimbali ya kujikimu ikiwemo ufugaji kuku kama huu wa Narubu ambapo wanafuga kuku 116. Kinyume na mradi wa Narubu, wanachama wa mradi wa Alakara waliamua kutengeneza sabuni kama njia ya kujitafutia riziki.
Sisi tunaenda unauza sabuni ile 20 iko juu, hiyo inakusaidia kufikia jioni mtoto amepata chakula.
We are targeting both urban and rural. So it's depend with the business. You can find there are businesses that are working well in urban areas. There are businesses also that are working well in rural areas.
Nancy Okware, Darubini.